Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo katika siku tukufu kabisa, yaumul ahadi, siku ya Jumamosi hii, insha Allah tutaanza mlango wa kwanza katika kitabu chetu cha tajwidi kinachoitwa Tuhfatul Atfali cha Sheikh nani? Suleiman Aljamzuri. Jana tumezungumza muqaddima, tukaangalia muqaddima au utangulizi wa Sheikh, namna alivyoelezea malengo ya kitabu, lakini kaelezea jina lake na akaelezea shekhe wake. Na leo kama tulivyosema, tutaingia mlango wa kwanza, na mlango wetu wa kwanza huu unazungumzia ahkamu nuni sakinati wa tanwini, unazungumzia ahkamu nuni sakinati wa tanwini. Jana tuligusia kuhusiana na masala ya nuni sakina ni ipi, tanwini ni ipi, lakini hatukuelezea kwa undani, ila leo inshallah kwa taufiki yake tutaangalia nini nuni sakina, nini tanwini kilugha, kwa maana kwa lugha ya Kiarabu, lakini pia na kiistilahi ya makubaliano ya wanazuoni wa fani hii husika ambayo tunaisoma fani ya nini, ya tajwidi. Naam, nunu sakina, annunu as-sakina. Nini maana nunu sakina? Nini maana ya nun as-sakina? Andika pamoja na mimi nikiwa naelezea huku nawe andika, hata kwa Kiswahili inawezekana Kiarabu ikawa ngumu kuandika, andika maelezo na ukuelezea. Ma hiya nunu as-sakina? Ni ipi nunu sakina? An-nunu sakina, nuni sakina maana yake, nuni sakina maana yake, mashekhe na mashekhati, hiya alkhaliyatu min alharakati mithlu min wa an, ni ile nuni ambayo iliyokuwa haina haraka, ni ile nuni ambayo haina nini? Haraka. Na tunaposema haraka, nadhani tunafahamu harakati zipo za aina ngapi? Harakati zipo ngapi au zipo aina ngapi? Zipo tatu. Harakati zipo ngapi jamani? Tatu. Ya kwanza ni ipi? Fathatun. Tumesoma katika majuzu yetu kuna fatha, kisha inakuja nini? Kasratun, kisha inakuja nini? Dhammatun. Hizi ndiyo harakat. Moja inaitwa harakatun, zikiwa nyingi zinaitwa nini? Harakatu, zinaitwa nini? Harakatun. Kwa hiyo nunu sakina ni ile nuni ambayo haina haraka. Katika hizi haraka tatu haina haraka hata hii moja, ipo wazi kabisa, ina sakina, ipo wazi, haina nini? Haina harakati, bali ina nini? Ina sakina. Hiyo ndiyo nun asakina. Lakini unaweza ukasema au hiya nunu allati la harakata laha, ni nuni ambayo haina haraka, ni nuni ambayo haina haraka, ni nuni ambayo haina haraka. Hiyo ndiyo maana ya nunu sakina. Kwa hiyo ukiulizwa nini nuni sakina, utasema tu ahkamu nunu sakina wa tanwini, hukumu za nuni sakina na tanwini. Ni nunu sakina ndo nini? Kwa hiyo utamwambia ni ile nuni ambayo isiyokuwa na haraka, kwa maana haina fatha, haina kasra, haina dhamma. Hiyo ndiyo maana ya nini? Ya nunu asakina.
Tumesema hukumu za nuni sakina ndo tunaziangalia hivi leo katika mlango wetu huu wa kwanza, na nini watanwini. Tanwini maana yake nini? Nini maana ya tanwini? Hiya nunu sakina zaida, hiya nunu sakinatin zaidatin, ni nuni ambayo yenye sakna iliyozidi, ni nuni iliyokuwa na sakna iliyozidi. Tena talhaqu akhira alasma'i, inakutana na mwisho wa majina, mwishoni mwa majina ndio hii nuni sakina inaenda kutokea kule, inakutana kule lafdhan, lakini kwa kitamshi, kimatamshi inakutana kinini? Kimatamshi inaonekana, la khattan, lakini sio kwa maandishi, yani kwa kuandikwa hivi kuiona unaweza usiione hiyo nunu iliyozidi, lakini kwa matamshi inasikika. Kwa mfano hakimin, ukiangalia neno hili hakimin, kuna nuni sakina, kuna tanwini hapa ambayo ndio tunasema nunu sakina iliyozidi, lakini ukiangalia haionekani, ukiangalia ifanyaje? Haionekani. Kwa hiyo ni nuni sakina ambayo iliyozidi, ambayo hii inaenda kukutana mwisho wa jina, mwisho wa majina, majina yale ya Kiarabu yanakusudiwa. Tena lafdhan, kimatamshi ndio inakukutana, inasikika, lakini la khattan, sio kwa nini? Kwa maandishi haionekani. Au huwa nunu sakinatin zaidatin talhaqu akhir alismi lafdhan. Au unaweza ukasema tafsiri nyingine ya nuni tanwini ni nuni ambayo ya sakina iliyozidi ambayo inakutana mwisho wa neno, mwisho wa jina, mwisho wa nini? Kelele za nini sasa? Inakutana mwisho wa nini? Wa jina, inaenda kukutana na jina mwishoni kule, lafdhan, lakini kimatamshi, kimatamshi. Watufariquhu fil khati, lakini inaenda kufarikiana katika wakati wa nini? Wa maandishi, yani wakati wa maandishi haionekani. Walwaqfi, lakini pia wakati wa waqf ikifanyika kisimamo pia haionekani hiyo nuni sakina iliyozidi ambayo ndio tunaizungumzia hiyo katika iliyopo katika nini? Katika tanwini. Almuhimu kiufupi, hiya ibaratun, ni ibara, ni ibara ambayo inakusudiwa, inauzungumzia nini? Anil fathataini au alkasrataini au dhammataini, ni ibara ya maelezo inayoelezea kuhusiana na fathateni, fatha mbili au kasra mbili au dhammataini, dhamma mbili. Kwa ufupi, kwa mustawa wetu tulionao au kiwango chetu cha elimu, tunaanza kusoma haya masala ya nunu sakina na tanwini, tufahamu kwamba hii tanwini hii maana yake ni ile ambayo fathateni, kasrateni, dhammateni, full stop. Elewa hivyo tu. Tanwini ni nini? Fathateni, kasrateni, dhammateni. Hiyo ndio tanwini. Mfano kitaban, kuna tanwini hapa ambayo ya nini? Fathateni. Kitabin, kuna tanwini ambayo ya nini hapo? Kasrateni. Kitabun, kuna tanwini hapo ambayo ya nini? Dhammateni. Hii ndiyo tanwini. Unaweza ukasema pia alama wa alamatuhu, alama ya kujua kwamba hapa kuna tanwini au hii ni tanwini ni kule kuwepo kwa fathateni. Ukiziona fathateni katika herufi, umeiona herufi alafu kuna fathateni, herufi alafu mwisho kuna fathateni, au unaweza ikawa katikati, lakini mara nyingi katikati hapana, inakuwa mwisho, inakuwa nini? Mwisho wa jina. Kwa hiyo ukiliona jina mwishoni kuna fathateni, basi ujue hiyo ndio alama ya kukujulisha kwamba hiyo ni nini? Tanwini. Maana hapo kuna katika hilo jina kuna nini? Kuna tanwini. Au ukiona kasrateni, ujue hiyo alama inaonyesha kwamba hilo jina lina nini hapo? Tanwini. Au ukiona dhammateni, hiyo ni alama pia ya kukuonesha kwamba hapo kuna nini? Kuna tanwini, dhammateni. Naam.
Tumemalizana na kuelezea hii nuni sakina ni nini na tanwini. Kwa hiyo tunaingia sasa katika beti zetu na kuanza kuzisherehesha, na kila sehemu tukiingia katika kipengele ambacho kinahitaji kushereheshwa au kinahitaji maelezo tutaelezana inshallah kwa tawfiki yake subhanahu wa ta'ala. Mlango wa kwanza huu unasema, Shekhe anaanza kwa kusema mlango wa ahkamu nuni sakinati wat tanwini. Anasema linuni in taskun walitanwini arba'u ahkami fakhudh tabyini. Linuni, inayo nuni pindi pale itapokuwa na sakna, intaskun, ikiwa na sakna, lakini walitanwini, na tanwini pia inayo, kwa maana nuni na tanwini zina hukumu zake, ndo ambazo wanataka kuzieleza. Arba'u ahkami, zina hukumu nne, jana tumeelezea kwa ufupi. Nuni sakina ambayo tushaijua nuni sakina ni nini, na tanwini zina hukumu nne. Shekhe anasema arba'u ahkami, zina hukumu nne. Fakhudh tabyini, chukua ubainifu wake wa hizo hukumu nne, zielewe zipoje na zinakaakaa vipi. Anaanza kutaja hukumu moja moja. Hukumu ya kwanza shekhe anaisema, anasema hivi: falawalu alidhharu qabla ahrufi lilhalqi sittun rutibat faltarifi. Hukumu ya kwanza ya nuni sakina na tanwini, maana yake zinashirikiana katika hukumu. Nuni sakina na tanwini zinashirikiana katika hukumu. Hukumu yao ya kwanza hii nuni sakina na tanwini ni al-idhhar. Sheikh anasema nini maana ya idhhar? Kabla ya kuendelea, tuijue hii idhhar ni kitu gani. Tujue idhhari ni nini, kitu gani? Idhharu lughatan, idhhari kilugha. Andika hapo, nitauliza mwishoni. Idhhari kilugha, sheni angalie tu hivyo hivyo. Idhhari kilugha, kwa maana idhhari maana yake kwa lugha ya Kiarabu, wanavyotafsiri idhhari Waarabu wenye lugha yao wanasema nini? Albayanu walwuduhu, albayanu walwuduhu, ubainifu na ule uwazi. Ubainifu wa kitu chochote kile, kitu kikibainika au kikabainishwa au kikawa kimewekwa wazi au kikawa wazi chenyewe, hapo kuna kitu kinachoitwa nini? Idhhar. Kwa hiyo jambo lolote ambalo lilikuwa limefichikana likabainishwa, hilo jambo litakuwa limefanywa nini hapo? Idhhari, limedhihirishwa. Kwa maana idhhari maana yake ni kubainisha kitu. Hiyo ni maana ya kilugha. Wastilahan, lakini kama makubaliano ya wanazuoni wa fani hii ya tajwidi wanaielezea idhhar kwa tafsiri hii hapa, ingawa wengine wanatofautiana maelezo, lakini maelezo yao yanakuwa yanatofautiana kimatamshi tu. Maelezo yao yanatofautiana kimatamshi katika kuielezea hii idhhari, lakini maana ni moja, maana ni moja. Istilahan, kwa makubaliano ya wanazuoni wa fani hii wakiwa wanaielezea idhhari wanasema ikhraju kulli harfin min makhrajihi, kutoa kila herufi, maana yake kutoa kila herufi ya Kiarabu min makhrajihi, kutoka katika tokeo lake, min ghairi ghunnatin, bila ya kufanya ghunna. Wa fil harfi almudhhir, min ghairi ghunna fil harfi almudhhir, bila kufanya ghunna katika ile herufi ambayo utaifanyia nini? Idhhar. Mithlu, mfano akaleta min ilahin, min idhhari maana yake kiistilaha, kwa makubaliano ya wanazuoni wa fani ya tajwidi, ni kuitoa, ni kule kuitoa kila herufi kutoka katika tokeo lake, ni kule kuitoa herufi kutoka katika tokeo lake, min ghairi ghunna, bila ya kufanya nini? Kufanya ghunna ya aina yoyote.
Fil harfi almudhhir, katika ile herufi utakayoifanya nini hiyo idhhari, ni kule kutoa herufi au ni kule kutoa kila herufi ya Kiarabu kutoka katika tokeo lake bila ya kufanya ghunna katika hiyo herufi unayoidhihirisha. Ghunna ni nini? Ghunna maana yake ni ile sauti inayotoka puani. Ghunna maana yake, andika hapo, ghunna maana yake kilugha, ghunna maana yake sautun yakhruju min alkhayshum, ni sauti inayotoka puani. Khayshum, puani. Unasikia hiyo? Ai, ai, hii ndio ghunna. Hiyo kilugha, maana ya kilugha ghunna, kilugha maana yake ndio hivyo, ni ile sauti inayotoka katika nini? Katika pua. Wastilaha, lakini kimakubaliano wanazuoni wa tajwidi, ghunna maana yake wanaitafsiri kwamba sautun, wanatafsiri kuwa ni sauti mustaqirrun fi nafsi nuni wal mimi, iliyopo katika nuni na mimu. Nuni na mimu ndio inahusiana na nini? Na ghunna. Kwa maana ni sauti iliyopo katika herufi ya nuni na herufi ya nini? Ya mimu. Tena dhu raninin hasan, ina mvumo ambao mzuri, yani sauti yake ile ni nzuri. Ranini ni sauti ambayo ndogo, wengine wanachukulia mfano kama sauti inayotoka kwa mgonjwa, ile ya kuugulia yale maumivu. Ranini ni ile sauti, wengine wanatafsiri sauti inayotoka kwa mgonjwa. Kwa mfano mgonjwa akiwa anaumia au mtu akiumia, ile anavolia vile, ile sauti ile ndio ranini wanaielezea. Au kwa mfano mtu akiwa analia kama mtoto mdogo au hata mtu mzima, inatokea wakati mwingine analia analia mpaka nini, sauti kama inakata hivi, anakuwa anatoka kama kikwiki fulani, hiyo ndo ranini. Kwa almuhimu, ghunna maanake ni ile sauti ambayo inaotoka kutoka katika nini, katika pua, hiyo kilugha. Lakini kiistilaha ni ile sauti ambayo iliyopo katika herufi ya nuni na herufi ya nini, ya mimu, hiyo ndiyo ghunna. Kwa hiyo hapa anaposema idhari ni kule kuitoa kila herufi kutoka katika tokeo lake bila ya kufanya nini, kufanya ghunna hiyo herufi hiyo. Ghunna maana yake ndio hiyo tumeielezea. Ghunna ndio sauti inayotoka pua. Kwa hiyo unaitoa herufi bila ya kutoa sauti yoyote. Wakati unatoa hiyo herufi kutoka katika tukio lake, hautoi sauti ya aina yoyote kutoka katika wapi? Katika pua. Kwa mfano a a a, sauti hapo haitoki katika pua. An'amta, an'amta, sauti haijasikika kutoka katika pua. Hiyo ndio maana ya nini? Ya idhhari. Hiyo ndio maana ya nini? Ya idhhari. Mfano min ilahin au adhabun alim. Min ilahin, hii hapa imewekwa mfano wa nuni sakina imekutana na herufi ya idhhari ambayo ni hamza. Min nuni sakina afu ilahin, hamza imetokea hapo. Afu adhabun alim, hapa tanwini ambayo imekutana na herufi ya idhhari ambayo ni nini? Alim. Huo mfano. Lakini kitu kingine muhimu inabidi tujue kuhusiana na idhhari. Kwa nini imeitwa idhhar? Kwa nini imeitwa idhhar halqi? Katika maelezo Sheikh ataeleza, atasema huku mbele, fal awwalu al-idhharu qabla ahrufi lilhalqi, kabla herufi za halqi ambazo situn rutibat faltaarifi, herufi zenyewe ni sita, zimepangiliwa au zimeratibiwa, hemu zitambue hizo basi, zifahamu hizo. Kwa nini hii idhhari tunaizungumzia hapa Inaitwa idharu alhalqi au idharu alhaqiqi. Idharu alhalqi imeitwa kwa nini? Kwa nini iitwa idharu alhalqi? Maanake kuna idhari nyingine mbele tutaenda kuisoma, inaitwa idharu nini? Shafawi. Hiyo tusiongelee kwa hivi sasa. Kwa nini inaitwa hii idhari idharu alhaqiqi? Kwa sababu gani? Anasema Sheikh, summiya idharan haqiqiya, imeitwa hii idhar haqiqiya kwa sababu lianna hurufahu, kwa sababu ya zile herufi zake zote asita ambazo ni sita, takhruju min alhalqi, zinatoka katika nini? Koo. Ndio maana imeitwa idhar alhalqi. Tushaelezea jana kidogo. Wa sababu idhari nuni asakina watanwini, na sababu kwa nini nuni sakina au tanwini ikikutana na herufi hizi kati ya hizi herufi sita inafanyika idhari, kwa sababu gani? Hili swali nitakuja kuuliza kingine kimuhimu, inabidi ukijue sababu ya kudhihirika tanwini na nuni sakina pindi inapokutana na moja katika hizi herufi sita ambazo jana tulizieleza kwa ufupi, herufi sita zile za idhar. Kwa nini inatokea kule kudhihirika? Kwa nini? Sababu inayofanya idhihirike, zidhihirike hizi herufi sita zikikutana na tanwini ya nuni sakina ni sababu gani? Attabaudu baina makhraji nuni wa makhraji hadhihi alhurufi allati takhruju min alhalqi, ni kule kuwa mbali baina ya hizi herufi, kule kuwa mbali kule baina makhraji nuni, baina tokeo la nuni na matokeo ya hizi herufi sita. Kwa hiyo kule kuwa mbali kule baina ya nuni sakina, lakini pia na ile nuni ya tanwini iliyozidi, kuwa mbali kule na hizi herufi sita ndio kunafanya kutokee idhari, ndio kunafanya kutokee nini? Idhari. Kwa maana hii idhari haitokei tu hivi hivi, isipokuwa sababu inayosababisha kutokea idhari ni kuwa mbali kwa matokeo ya nuni sakina, lakini pia na umbali wa zile herufi. Zile herufi zinatokea katika koo. Koo na tokeo la herufi ya nuni ziko mbali sana. Sijui unanielewa? Kwa sababu gani? Kwa nini nasema ziko mbali sana? Lianna harfa makhraji nuni, lianna makhraji nuni, kwa sababu matokeo ya nuni, matokeo ya herufi ya nuni, tokeo la herufi ya nuni fi tarafi lisani, linatokea nchani mwa ulimi. Unaona huu ulimi huku kwenye ncha hii ndio inatokea nuni, lakini maa aliltisaqi biusuli thanaya alulya, pamoja na kushikamana na thanaya alulya, meno haya ya juu. Kwa hiyo mtu akitaka kutamka nuni anafanya huu ulimi anaupeleka juu, ncha ya ulimi anapeleka juu hivi, an, unaona anafanya hivi an, an, umeona? Kwa hiyo umbali wa tokeo la nuni iko mbali sana na koo. Herufi za kooni zinatokea huku kooni, koo ipo huku, nuni inaenda huku juu. Kwa hiyo idhahari hapo ndio maana inafanyaje, inatokea. Kwa sababu gani? Ndio anaeleza, anasema lianna makhraja nuni, kwa sababu tokeo la nuni fi tarafi lisani, nuni inatokea katika ncha ya ulimi, lakini pamoja na kushirikiana ma iltisaqi bi usuli thanaya al-ulya, na ile nini usul, kwa maana hii misingi au sio misingi, unasema meno ya juu haya ya mbele ya an nuni, unaona bi usuli thanaya al-ulya, na meno ya juu inashirikiana, lakini pia wa khuruji as-sittati takhruju min al-halqi, na kutoka kwake hizi herufi sita zinatokea katika kooni. Hii ndio sababu. Sababu ni kule kuwa mbali, lakini pia kwa sababu hii nuni pia inatokea mbali, inatokea katika meno huku, na hizi herufi sita zinatokea kooni huku, Ndio maana inapatikana nini hii idhhari. Hiyo ndio sababu. Kwa maana hiyo ndio idhhari tumeielezea kwa ufupi. Kwa hiyo tunaposema hapa fal awwalu al-idhharu qabla ahrufi lilhalqi sittun rutibat falta'rifi, maana yake ndio hiyo idhhari, maana yake ndio hiyo, ni kule kuweka kitu bayana, maana ya kilugha, lakini pia kwa maana ya kiistilah ni kule kuitoa kila herufi kutoka katika tukio lake bila ya kuweka nini ghunna katika hiyo herufi unavyoitoa. Kisha Sheikh anasema hamzun fahaun thumma ainun hau, anataja herufi za idhari. Hamzun, herufi ya kwanza ni hamza, fahaun kisha inakuja ha, thumma ainun hau, kisha inakuja aini na ha, muhmalatani. Baada ya hapo zinakuja herufi mbili zenye vitone ambazo thumma ghainun, ambayo ni ghaini na hau, na herufi ya nini ya ha. Tumemalizana na hukumu ya kwanza katika hukumu za nuni sakina na tanwini. Tunaingia hukumu ya pili. Tunaingia hukumu ya pili. Ndio Sheikh anaeleza, anasema wathani idghamun bi sittatin atat fi yarmuluna indahum qad thabatat. Hukumu ya pili katika hukumu za nuni sakina na tanwini ni hukumu inayoitwa idghamu bisittatin atat, tena imekuja katika herufi sita. Fi yarmuluna, katika neno la yarmuluna au yarmaluna, indahum, kwa hao watu wa fani ya tajwidi, qad thabatat, limethibiti au zimethibiti hizi herufi ngapi? Sita. Zimethibiti hizi herufi ngapi? Sita. Tuangalie maana sasa ya idghamu. Jana tukuangalia idghamu maana yake nini? Idghamu maana yake ni nini? Tutaanza na maana ya kilugha, kisha tutakuja maana ya istilah. Al-idghamu lughatan, idghamu kilugha, al-idkhalu ni kule kuingiza. Idghamu maana yake kilugha, idghamu maana yake kilugha ni kule kuingiza. Kuingiza nini? Ai, maana yake idkhalu shay'i fi shay au idkhalu shay'in fi shay'in, kuingiza kitu katika kitu. Kwa hiyo kitu chochote ukikiingiza katika kitu fulani, hapo umefanya kitu kinachoitwa nini? Idghamu. Hiyo ni maana ya kilugha tu. Idghamu kilugha maana yake idkhalu shay'in fi shay'in, kuingiza kitu katika nini? Katika kitu. Lakini wastilahan, na kwa makubaliano ya wanazuoni wa fani ya tajwidi, idghamu maana yake idkhalu harfin sakinin, ni kule kuingiza herufi iliyokuwa na sakna, ni kule kuingiza herufi iliyokuwa na sakna fi harfi mutaharrikin, katika herufi iliyokuwa na haraka, haraka ambayo ni fatha, kasra au dhamma. Hiyo ndio harakati, ndio hizo. Kwa hiyo ni kule kuingiza herufi iliyokuwa na sakna katika herufi iliyokuwa na nini? Na haraka. Bihaithu yasirani harfan wahidan mushaddadan, kiasi ambacho hizo herufi mbili baada ya kuziingiza, moja kuingiza katika ingine, zinakuwa hii herufi moja, inapambazuka, inakuwa herufi gani? Moja. Maana umeziingiza, umezichanganya, baada ya hapo inatokea herufi ngapi? Moja. Inatokea herufi ngapi? Moja. Tena mushaddadan, herufi moja ambayo iliyokuwa na shadda. Fayartafiu lisanu inda nutqi biha, baada ya kuwa herufi moja ambayo yenye shadda, baada ya kutokea tukio hili, basi ulimi wako unafanyaje? Unainuka mwinuko mmoja, unainuka mwinuko mmoja inda nutqi biha, wakati wa kuitamka hiyo herufi moja ambayo iliyotokana na herufi nyingine, herufi moja ambayo iliyoungana na herufi wenzake mpaka imekuwa herufi ngapi? Moja. Irtifaan wahidatan, mwinuko ambao mmoja. Narudia tena, Idghamu kiistilaha maana yake ni kule kuingia herufi iliyokuwa na sakna kuingia katika herufi iliyokuwa na nini? Na haraka. Herufi ya sakna inaingia katika herufi ya nini? Ya haraka. Baada ya kuingia inakuwa herufi moja, maana si zinachanganyikana, hii inaingia kwa hii, baadaye inakuwa herufi ngapi? Moja. Baada ya hapo sasa tena herufi moja mushaddadan, herufi moja iliyokuwa na shadda. Wewe fujo za nini? Fartafi'u lisanu, kisha baada ya hapo ulimi unainuka juu. Inda nutqi biha, wakati wa kuitamka hiyo herufi moja sasa ambayo iliyokuwa na nini? Na shadda. Irtifa'an wahidatan, muinuko mmoja, inainuka pamoja. Hii ndiyo idghamu. Lakini ile tafsiri hii au ufafanuzi huu ni kila idghamu hapa inaingia, kila idghamu inaingia. Manake hii ni idghamu ya amma, yani kila herufi ambayo imekutana, herufi ya sakna imekutana na herufi ambayo yenye nini, yenye haraka, baada ya kukutana ikafanyika mchanganyiko huu, maana yake hiyo idghamu hapo inakuwa ishafanyika. Kwa hiyo herufi yoyote ile. Hii ni tafsiri ambayo ya idghamu ambayo ya amma kwa ujumla, lakini kuna idghamu ambayo ya hasa ambayo ndio tunaisoma sisi hapa, inayokusudiwa hapa katika kitabu chetu ni ile idghamu ambayo ipi ya nuni sakina na tanwini inapokutana na herufi zile za idghamu ambayo tutaielezea. Hiyo ndio idghamu ya amma kwa ujumla wake. Herufi yote ambayo yenye sakina ikikutana na herufi yenye haraka zikaunganika ikatokea herufi moja yenye shadda, ulimi ukainuka kwa pamoja, hiyo ndio maana ya nini ya idghamu kwa ujumla wake. Lakini idghamu hasa ambayo special maalumu, tafsiri yake sasa, idghamu ya special ambayo ndio tunahusika nayo hivi leo ni ile idghamu ambayo inaitwa idkhalu. Pia ni idghal, kuingiza kitu. Kuingiza nini? Sio kitu tu, idkhalu au idghamu nuni as-sakinati au tanwini fi al-harf al-mutaharrik, ni kule kuingiza kwa nuni sakina au tanwini, kuingiza katika herufi iliyokuwa yenye haraka. Narudia tena tafsiri hii ya umaalumu, ile ilikuwa ya ujumla. Hii sasa hivi ni tafsiri ya idghamu au maelezo ya kuhusiana na maana ya idghamu, lakini ya maalumu, inahusiana na nuni sakina na tanwini tu. Ndo anasema hivi idghamu khassa hii maana yake ni hivi, ni idkhalu nuni sakinati au tanwini, ni kule kuingiza nuni sakina au tanwini fil harfi almutaharriki, katika herufi iliyokuwa na nini? Na haraka. Herufi iliyokuwa na nini? Na haraka, ambayo haraka tunakusudia hapo fatha, kasra au nini au dhamma. Bihaithu yasirani harfan wahidan mushaddadan, kiasi ambacho hizo herufi mbili baada ya kukutana inakuwa herufi moja ambayo iliyokuwa na nini? Na shadda. Hii ndio maana ya nini? Ya idghamu bighunna. Idghamu tafsiri yake ndio hii ambayo ya idghamu khas. Idghamu nini? Khas. Na hii idghamu shekhe, tunaendelea na sherehe yetu, kwa hiyo tutakuwa tunaeleza. Na hii idghamu yanqasimu ila qismaini, inagawanyika katika sehemu mbili, idghamu bighunna na idghamu bighairi, idghamu bighunna na idghamu bighairi ghunna. Idghamu bighunna ina majina karibu matatu, yaandika hayo majina. Jina la kwanza hiyo ni hilo lenyewe idghamu bighairi ghunna. Idghamu bighunna. Tunaanza na idghamu bighunna. Jina la kwanza la idghamu bighunna ni hilo lenyewe idghamu bighunna. Lakini jina la pili ambalo pia linatumika kuitiwa hii idghamu bighunna inaitwa idghamu naqis, idghamu iliyokuwa na upungufu, ile idghamu isiyokamilika maana yake, au idghamu ghairu tami, au idghamu isiyotimia, au idghamu isiyotimia. Kwa hiyo idghamu bighunna nikikuuliza majina yake nitajie mengine, kwa hiyo inaitwa idghamu naqis au idghamu ghairu tami, idghamu isiyotimia. Na hii idghamu naqis, jina lako la kwanza ni idghamu bighunna, ndio hilo inafahamika sana hivyo, inajulikana hivyo maarufu. Lakini jina la pili idghamu naqis, idghamu isiyotimia au iliyokuwa na nini, na upungufu, nuksan. Na aina ya tatu au jina la tatu inaitwa idghamu ghairu tami, idghamu isiyotimia, idghamu isiyotimia. Aina ya pili ya idghamu na majina yake ni idghamu bighairi ghunna, idghamu isiyokuwa na ghunna, idghamu isiyokuwa na nini, na ghunna, ambayo pia jina lake la pili inaitwa vipi? Inaitwa idghamu kamil, idghamu iliyokamilika. Maana yake pale hakuna ghunna yoyote inayofanyika pale. Ile ghunna ambayo tumeielezea ni sauti inayotoka katika pua, haisikiki katika idghamu ambayo nini ghairu idghamu bighairi ghunna. Kwa mfano min rabbihim, ghunna unaisikia hapo au usikii? Hakuna ghunna. Maana yake hii idghamu ya hapa idghamu imekamilika. Na jina nyingine inaitwa idghamu kamil, lakini pia idghamu tami. Idghamu bighairi ghunna ina majina matatu. Jina la kwanza ni hilo lenyewe idghamu bighairi ghunna. La pili inaitwa idghamu nini? Idghamu tamu. Na jina la tatu idghamu nini? Kamil. Idghamu kamil la pili nimekosea, alafu la tatu ni idghamu nini? Tamu, idghamu iliyotimia. Ya pili idghamu iliyokamilika, ya pili jina la tatu idghamu tamin iliyotimia, idghamu iliyo nini? Iliyotimia. Hizi ndizo aina mbili za idghamu na masharti yake. Hii idghamu ina masharti. Idghamu ili ifanyike ina masharti, na sharti lake ni moja. Ni sharti lake ni nini? Ni moja, ambalo ni nini? Adamu ijtimai nuni sakina ma hurufi yanmu fi kalimatin wahida, ni kule kukosekana, yani isipatikane nuni sakina kukutana na yale maneno yale ambayo tuliongea jana yaliyopo katika neno nini? Yanmu. Yanmu. Tukasema hii yanmu ni ambayo inafanyika idghamu bighunna. Kwa hiyo sharti ili idghamu ifanyike, idghamu ili ifanyike, sharti lake adamu ajtimai nuni sakina, isikusanyike nuni sakina pamoja na moja katika herufi hizi ambazo ni nini? Herufi ambazo tumekusanya katika beti yanmu fi kalimatin wahida, katika neno moja. Fa idha ijtamau, ikitokea ikakutana sasa, hapo sharti itakuwa sharibika. Fa idha ijtamau fi kalimatin wahida wajaba al-idhhar, ikikutana katika neno moja, yani nuni sakina, nuni nini sakina ikakutana na moja katika hizi herufi yanmu, ya au mi, au nuni au mimu au wau, ikakutana na moja katika hizi herufi nne katika neno moja, ikakutana katika neno moja, hapo itawajibika kufanya nini? Idhhari. Maana yake hapo itakuwa nini? Imetoka katika hukumu. Maana yake anataka kusema nini? Nataka kusema kwamba idghamu inabidi ifanyike, sharti lake lifanyaje? Ili itokee idghamu inabidi herufi hizi za yanmu, herufi za yanmu ambazo ni nne na nuni sakina Ziwe katika maneno mawili tofauti, ziwe katika maneno mawili tofauti. Nuni sakina na hizi herufi za yanmu ziwe katika maneno mawili tofauti. Ikitokea hivyo katika neno moja, hapo inakuwa imefanyaje? Imevunjika sharti. Sharti itakuwa imefanyaje? Limevunjika. Kwa maana hapo idhahari itabidi ifanyike. Shekhe ataeleza hapa mbele. Na maneno ambayo yanayofanyika idhahari ambayo yalitakiwa yafanyike idghamu, ukiangalia mfumo wake yalitakiwa yafanyike idghamu katika Qur'ani. Hayo maneno ambayo yanafanyika idhahari badala ya kufanyika idghamu yako haya manne. Maneno hayo yako mangapi? Manne. Maneno hayo yako mangapi katika Qur'ani? Manne, hakuna zaidi ya hayo. Neno la kwanza ad-dunya. Ad-dunya, nuni sakina imekutana na ya katika neno moja. Kwa hiyo hapa inawajibika kufanya idhahari. Mtu asije akasema ad-dunya ad-dunya, inabidi ufanye nini? Idhahari. Ad-dunya, nuni ile uidhihirishe. Neno la pili bunyanun. Bunyanun, katika Qur'ani imekuja neno hilo bunyanun. Neno la tatu sinwanun. Kaa hivyo hivyo niangalie tu. Neno la tatu sinwanun. Neno la tatu sinwanun. Na neno la nne na la mwisho ni qinwanun. Qinwanun. Ukiangalia haya maneno yote, ile ya dunya, bunyanun na sinwanun na qinwanun, nuni sakina imekutana na hizi herufi nne katika neno moja, imekutana na hizi herufi nne katika neno moja. Kwa hiyo hapa itafanyika idhahari kama tulivyoona hapa. Fa fi hadhihi alkalimati yamtani'u alidghamu, katika hali hizi ambazo katika haya maneno manne haya idghamu inazuilika. Wadhalika lilmuhafadha ala wad'i almaana, na hilo linafanyika kwa sababu ya kuhifadhi ile maana iliyowekwa, ile maana yake halisi iliyowekwa inahifadhiwa, kwa sababu ukisema dunia hautoelewa maana yake ni nini, lakini ukisema dunia utaelewa maana yake hapa ni dunia. Kadhalika sinwanun, maana yake usiposema sinwan kwa kudhihirisha nuni sakina, maana yake utoipata, na qinwanun pia maana yake utoipata, na bunyanun pia maana yake hautoipata. Kwa hiyo inadhihirishwa hapa kwa sababu ya kuchunga nini? Kuchunga maana ile iliyofanyaje, iliyowekwa. Kwa hiyo hayo ndio maelezo ya idghamu na aina zake mbili. Tunarudi katika kitabu, Sheikh anasema wathani idghamun bi sittatin atat fi yarmuluna indahum qad thabatat. Aina ya pili ya hukumu za nuni sakina na tanwini, tunarudia kidogo ili tuende mbele. Ni nini? Ni hukumu ya idghamu. Ni hukumu ya nini? Ya idghamu ambayo imekuja katika maneno herufi sita. Fi yarmuluna, katika neno yarmaluna au yarmuluna, indahum, katika watu hao wa fani ya tajwidi, qad thabatat, imethibiti hivyo, au qad thabat, imethibiti. Lakinaha qismani, qismun yudghama, lakini hii idghamu ina vigawanyo viwili. Kuna kigawanyo au aina ya idghamu ambayo inafanyika fihi bighunna, inafanyika kwa ghunna, biyanmu ulima, kwa neno la yanmu imejulikana hivyo, imejulikanika hivyo. Illa idha kana bikilmatin fala, illa isipokuwa ikiwa hiyo idghamu hiyo hayo idghamu bighunna na idghamu bighairi ghunna haitofanyika bikilmatin, ikiwa katika neno moja. Hapa kaelezea sasa, kaita sharti illa, isipokuwa hiyo idghamu bighairi ghunna tuliyoelezea hiyo aina ya kwanza, na aina ya pili ya idghamu bighunna, aina ya kwanza bighunna na idghamu bighairi ghunna, aina zote hizi mbili hazitofanyika idha kana, zikiwepo, bikilmatin, katika neno hili moja. Kwa maana nuni sakina ikakutana na hizi herufi za idghamu katika neno hili moja, hapo idghamu haitofanyika, bali itafanyika nini? Idhhar. Fala manake anakataa. Fala, kisha anaendelea anasema fala tudghim, haitofanyika idghamu kadunia, mfano wa neno dunia, thumma sinwanin, kisha neno lingine la sinwanin, tala, yamefatana hivyo tala au yamesomeka hivyo, yamesomeka hivyo katika Qur'ani, yapo hivyo. Na hapa hajaleta maneno yote manne, kaleta katoa mifano wa maneno haya mawili ambao kaleta neno la dunia na kisha neno lingine la nini? La sinwan. Wathani idghamun bighairi ghunna, kisha akaendelea na vile vigawanyo kubainisha kigawanyo cha pili, akasema na aina ya pili ya idghamu, aina ya pili ya idghamu ni idghamu bighairi ghunna, idghamu ambayo isiyokuwa na nini ya ghunna, ambayo ipo katika nini? Filami warra, ipo katika herufi ya lamu na herufi ya nini? Ya ra. Thumma karriranna, kisha tia shadda. Ukisoma nuni sakina au tanwini imekutana na herufi ya lamu au ra, ukikutanisha hizi nuni sakina na hizi herufi mbili, moja katika hizi herufi mbili weka ongezea na nini? Na shadda. Kwa mfano mir rabbihim, shadda hapo inatokea kwa sababu nuni sakina hapo imekutana na nini? Na ra. Kwa hiyo Sheikh akasema, akatoa maelezo, thumma karriranna, kisha weka na nini? Takrir, weka shadda. Hapo tumemalizana na idghamu na vigawanyo vyake kwa mujibu wa maelezo ya kitabu. Anaingia katika hukumu ya tatu katika zile hukumu za nuni sakina na tanwini. Anasema wathalithu al-iqlabu, wathalithu al-iqlabu inda al-ba'i. Hukumu ya tatu katika hukumu za nuni sakina na tanwini ni hukumu ya nini? Iqlabu inda albai, ambayo ipo katika nini? Ba. Nini maana ya iqlabu? Iqlabu lughatan, iqlabu kilugha, kwa maana kwa lugha ya Kiarabu maana yake iqlabu kwa maana ya lugha ya Kiarabu, wanatafsiri wa Arabu wenyewe wanaeleza kwa iqlabu ni nini? Hiya at-taghyir wa at-tahwil. Iqlabu huwa madha? Huwa taghyiru au at-tahwilu, ni kule kubadilisha kitu au kugeuza kitu. Tahwilu shay, kugeuza kitu kutoka katika hali yake ya asili kwenda katika hali nyingine. Kubadilisha kitu au kugeuza kitu kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Hiyo ndio maana ya iqlabu kilugha. Hiyo ndio maana ya nini? Iqlabu kilugha. Wasilahan, lakini kimakubaliano ya wanazuoni wa fani ya tajwidi, iqlabu maana yake qalbu nuni, qalbu an-nuni sakinati au tanwini miman inda albai, kuigeuza nuni sakina au tanwini wakati inapokutana na ba, maa muraati alghunna, lakini pia pamoja na kuchunga ghunna, wal ikhfa, na pia kuchunga nini? Ikhfa. Kuigeuza, kuibadilisha na kuwa nini? Kuwa mim. Kwa hiyo qalbu nuni sakina au tanwini miman, kuigeuza nuni sakina au tanwini, kuigeuza na kuwa nini? Inakuwa mimu. Ukigeuza inabadilika inakuwa nini? Mimu. Inda albai, kwenye ba, maa muraati alghunna, pamoja na kuchunga na kuzingatia ghunna iwepo kidogo, wal ikhfa, lakini pia ikhfa kufichwa kule kuwepo. Hivi vyote viwili vimoja vizingatiwe, visipotee. Ndio hapa anasema wathalithu liqlabu inda alba, hukumu ya tatu ni iqlabu inda alba, wakati wa inapokutana na ba au kwenye ba, miman, hiyo nuni sakina au tanwini inabadilishwa Inakuwa nini? Ikikutana na ba inabadilishwa nuni sakina, au wakati ikikutana na ba au tanwini inabadilishwa inakuwa nini? Miman, inabadilika inakuwa mimu bighunna, tena inakuwa pamoja na ghunna ndani yake inakuwepo, ma'al ikhfa'i, pamoja na ikhfa kama alivyoeleza. Hiyo ni hukumu ya ngapi? Ya tatu tumeimaliza. Hukumu ya tatu ni hukumu ya nini? Ya iqlab. Warabi'u al-ikhfa'u, na hukumu ya nne ni hukumu ya nini? Ya ikhfa. Hukumu ya nne katika hukumu za nuni sakina na tanwini ni hukumu ya nini? Ikhfa inda alfadili, kwa wale watu ambao bora, ambao wanakusudia hapa wale watu ambao wanazuoni wafanya tajwidi. Min alhurufi wajibun lilfadili, katika herufi ambazo ni wajibu lilfadili kufanya idghamu. Fadil lilfadil maana yake kufanya nini? Kufanya idghamu. Idghamu, ikhfa'u maana yake ni nini? Tunazungumzia ikhfa ambayo ndio hukumu ya mwisho ya nne katika hukumu za nuni sakina ya tanwini. Ikhfa maana yake ni nini? Ikhfa'u lughatan, ikhfa kilugha. Ikhfa maana yake kilugha asatru ni kule kusitiri kitu, kukisitiri au kukihifadhi kitu. Asatru likulli shay ni kusitiri kila kitu. Kwa mfano hiki kitabu hiki kipo hivi wazi, ukakiweka humu ndani, umefanya satru, umehifadhi, umesitiri. Lakini kadhalika kitabu kakijaradia, umefanya nini hapo pia? Satru. Hiyo ndio maana ya kilugha. Maana yake ya ikhfa kilugha ndio hivyo, maana yake ni nini? Kusitiri kitu. Wastilahan, lakini kiistilahi maana yake huwa nutqu bilhurfi, ni kule kuitamka herufi, kule kutamka herufi bihala, kwa hali wasati baina al-idhari wal-idgham, kule kutamka herufi baina ya kuidhihirisha na kuidghamisha au kuichanganya au kuingiza. Ariyan ani tashdidi, pamoja na kuepukika au kujitenga hiyo herufi wakati unafanya hilo jambo la kuitamka, ukiwa umeepusha hiyo herufi ani tashdidi, kutoka katika nini tashdidi, yani tashdidi na kwa ipo ma baqai alghunna fi hadha alharfi, pamoja na kuibakisha ghunna katika hii nini, katika hii herufi. Narudia tena, istilaha, maana ya hii ikhfa maana yake ni kule kuitamka herufi baina ya hali mbili, ni kule kuitamka herufi baina ya hali mbili, hali ya kuidhihirisha na kunini, kuifanya idghamu, kuichanganya. Kwa hiyo wakati unatamka hii herufi katika hali hii, herufi ukiwa unaitamka katika hali baina ya kuidhihirisha na kuichanganya, hali hii ndio inaitwa ikhfa. Lakini pia ukiwa umeweka mbali kutokana na hiyo herufi, kuiweka shadda pamoja na kuibakisha ma baqai ghunna fi hadha alharfi, pamoja na kubakisha ghunna katika hii herufi. Kwa maana unafanyaje wakati unasoma ikhfa? Unaisoma ikhfa, herufi unaifanya ikhfa, unakuwa unatakiwa uwe katika hali mbili hizi herufi, kama unataka kuidhihirisha na kama unataka kuifanyaje, kuichanganya. Lakini pia vile vile unabakisha na nini, na ghunna katika hiyo herufi, ghunna inabakia. Kwa mfano ansa, ansa, khuliqal insanu, khuliqa al in. Unaona kinachofanyika hapo, kama utakuidhihirisha herufi afu uidhihirishi, lakini pia ghunna inasikika kwa mbali, na ghunna tumesema ni herufi inayotoka katika nini jamani? Puani. Kwa hiyo herufi inakuwa unapofanya ikhfa inakuwa hivyo katika hali kama hii, unataka kama kuidhihirisha na unataka kuifanya kama idghamu, kwa hiyo inakuwa hali ya katikati, lakini pia pamoja na kuichunga nini, ghunna, ghunna inakuwepo, ile sauti ile inayotoka puani inakuwepo. Hiyo ndio maana ya nini, ya ikhfa. Ndio ukisoma ikhfa, ukiwa unasoma herufi ambayo imekutana na nuni sakina au tanwini, herufi katika zile herufi za ikhfa, unakuta hii hali inatokea sana. Kwa mfano nilivyosoma insana, insan, wewe insan. Mfano mwingine, mifano ipo mingi sana, lakini tutosheke na mfano huo mmoja kutokana na muda. Sasa ikhfa, Sheikh anaeleza na anataja herufi zake. Min alhurufi wajibun lilfadili fi khamsatin min ba'di ashri ramzuha, katika tano baada ya 10, kutoka baada ya 10 ambazo ramzuha ubainifu wake umekuja. Kwa maana anasema pale ikhfa hapa ina herufi 15. Fi kilmi hadha albaiti, katika neno la hii beiti, qad dhammantuha, Sheikh anasema nimezikusanya hizo herufi zote 15. Neno lenyewe la beti ambalo limekusanya herufi 15 ni lipi? Sheikh anamalizia anasema sif dha thana kamjada shakhsun qad sama dum tayyiban zide fi tuqa dha dhalima. Katika kila neno, katika haya maneno yaliyopo hapa, unachukua herufi ya kwanza. Ukichukua herufi ya kwanza ndio unapata nini? Unapata herufi ya nini? Ya ikhfa. Haya, tukianza na neno sif, tunachukua sadi, tunapata herufi ya kwanza ya ikhfa. Kwa maelezo ya Sheikh ni ipi hapo? Ukasema sadi. Tukija katika neno dha ambayo kuna alif, dhali na alif, tunachukua dhali. Kwa hiyo herufi ya pili ya ikhfa ni nini? Ni dhali. Tukienda katika thana tunachukua tha, herufi ya tatu hapo itakuwa ni nini? Ni tha. Tukienda katika kam tunachukua neno kaf, herufi ya kafu inapata ngapi hapo? Tunapata 4. Tukija katika jada tunachukua jimu, tunapata ngapi? Ya tano, herufi ya tano ya ikhfa. Tukija katika neno shakhsun tunachukua shini, tunapata ya sita. Tukija qade tunachukua qafu, tunapata ya saba. Tukija katika neno sama tunachukua sini, tunapata ya nane. Tukija katika neno dum tunachukua dali, tunachukua tisa. Tukija katika tayyiban tunachukua neno gani? Tunachukua herufi gani? Ta. Inakuwa ngapi hiyo? 10. Tukija katika neno zide tunachukua za au zai, tunapata neno herufi ngapi hapo? 11. Tukija katika neno fi, fa na ya, tunachukua herufi ya kwanza ambayo ni fa, tunapata 12. Tukija katika tuqa tunachukua ta, tunapata 13. Tukija katika dha tunachukua herufi ya dhadi, tunapata ngapi? 14. Tukija katika dhalima tunachukua dha, tunapata herufi ya ngapi? Ya 15, ambayo ndio ya mwisho katika herufi 15 za ikhfa. Maana ya hii beti hapa aliposema sif dhathana, maana yake sif, sifia, dhathana, msifie yule ambaye mwenye sifa, au kisifie kile chenye sifa ya kusifiwa. Kam jada shakhsun, mara ngapi mtu anafanya vizuri. Qad sama, na kwa hakika mtu huyu akifanya vizuri, qad sama, anakuwa amepata nini? Amepata utukufu, ameinuka huyo kidarja. Kwa hiyo mtu akifanya vizuri msifie, au kitu kikiwa kipo vizuri kisifie, kikistahiki sifa kitu kifanyaje? Kisifie. Kisha shekhe akasema dum tayyiba, kuwa mtu mzuri, kuwa mtu mwema. Zide fituqa, zidi katika uchamungu, yani zidisha uchamungu wako. Bwa dhalima, na acha udhalimu, acha udhalimu au acha kudhulumu nafsi yako pamoja na nafsi za wengine. Huu mlango wa pili umezungumzia hukumu zote nne za nuni sakina na tanwini. Kwa hiyo tumepata kuona hukumu ya kwanza ni idhhari, na hukumu ya pili ni idghamu, na hukumu ya tatu ni iqlabu, na ya nne ambayo ni ya mwisho ni ikhfau. Wallahu a'lam. Tukija tutaendelea na mlango mwingine unaozungumzia hukumu za nuni na mimu ambazo zenye shadda. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.